Asante sana, asante sana kwa jina mi Kennedy Songa Songa. Nataka kurespond to wale ambayo wanasema wanaongea mbaya kwa MP wa East Embakasi Babu Owino. Kuna wengine wanasema ati Babu Owino ni Muhindi, lakini mimi nataka kumwambia Wakenya hivi, sana sana Wajaluo wenzangu, masaa Babu alisimama na Raila masaa ya maandamano, walikuwa naona kijana Ongili alikuwa mtu mzuri. Masaa Babu alikuwa anaenda maandamano, wengine walikataa kuenda, akina John Mbadi walikuwa naona Babu ni mzuri. Leo hii Raila Amolo Odinga akienda, tutabaki kwa mkono ya nani? Juu baba anaenda AU. Wengine wanasema ati tubaki kwa mkono ya kina John Mbadi. John Mbadi wale ni watu hawana msimamo. Mimi kama Kidi Songa Songa, eh? Siwezi sema mimi ni Jaluo lakini baba mama yangu ndiye anajua baba yangu. Naona hiyo kitu inaniuma sana. Kama mtu anaweza toka mahali anasema kijana Ongili Jaluo, eh? Jaluo anasema juu tu babu ni brown, hati babu ni Muhindi. Hiyo ni kitu aina gani Wakenya wanatushow? Babu ndiye mtu hana ukabila, eh? Babu ni mzuri masaa anapigania Wakenya. Babu ni mzuri masaa anapigania Wajaluo. Masaa babu anataka wanaona babu ni Muhindi. Surely, eh? Ukabila imefika hii masaa, imefika hii masaa ya babu hivi. Mimi nasema hivi, wewe ni Jaluo, kama utaki babu wewe nyamaza. Kama uko hapa Nairobi wewe ni Jaluo utaki babu, wewe ama. Wewe ni democracy ama. Babu ni kama Elisha. Angalia Elisha na Elijah. Elijah alienda, Elisha akarudi, akabaki. Elisha ndiye alifanya duty zote zile za Elijah. Angalia Moses na Aaron. Eh? Angalia Moses na huyu kijana alimsaidia kutoa watu wa Israel. Eh? Eh? Ndiye na Joshua. Ndiye Joshua alisaidia Aaron. Alisaidia Moses. Mpaka Moses vile alikufa, Joshua ndiye alifika huko Canaan. Wale wanasema Babu Ongili ni Muhindi, hiyo kiti inaniuma. Babu ni mtu ana ukabila, hata kuja hapo uone vile anapiga kazi. Babu anapiga kazi yake sana, na babu anapenda kabila yake, babu anapenda Wakenya. Mama yako ndiye anajua baba yako, mama yako ndiye anajua baba yako. Mimi napenda babu kulingana na vitu anafanya. Babu anananga maneno mingi, na babu alisimama na Raila au Wajaluo wote, most of them hatukuwa tunaona kwa maandamano, most of them hatukuwa tunaona kwa mkunji. Babu ndiye alikuwa anajua Raila kwa wapi. Hakuna mtu ameshashikwa juu ya Raila Amolo Odinga apart from Babu Owino. Babu ako na kesi ngapi? Wengine wanasema ati babu aliua, ati alipiga mtu risasi. Wangapi wameshaua? Wangapi wamepiga mtu risasi? You cannot judge somebody. Do not judge somebody so that way pia you cannot be able to judge. Mungu peke yake ndiye anaweza judge somebody. Eh? Bwana, sisi Wajaka tuwache mambo ya ukabila. Sisi Wajaka tupende, huyu ni mtoto yetu, huyu ni mtoto yetu. Kijana Ongili ni mtoto yetu. Babu aliteseka akisoma. Babu ni mtu kuna mama yake peke yake. Kuna wengine walisoma hawakufukuzwa hata shule. Babu amesoma tu hapa Kisumu. Babu akasoma Kisumu. Secondary babu amesoma Kisumu. Nairobi University babu akakuja hapa. Sasa saa hii ni mtu amngetupea wana mtusi shwali. Tuone huyu kijana huruma. Huyu kijana amekuja kama next Raila ni babu. After Raila ni babu. Bwana, tushikilie huyu mtoto na kijana, tushikilie huyu kijana na mkono mbili. Huyu kijana baba Raila Amolo Odinga amefanya mingi sana, ametuletea katiba, demokrasia, ametupigania, ametuletea vitu mingi. Babu pia atatutoa na mahali baba anatuacha naye, tukiendelea mbele. Sasa nataka kumwambia Wakenya hivi na mwisho Wajaluo wenzangu, wacha tulete mambo ya unasema ati babu ni Muhindi shwali. Hiyo ni kitu inauma sana bwana. Hata babu akisikia, hata mama yake mwenyewe akisikia, tena wanasema mpaka kwa mtandao. Mimi kama Kedi Songa Songa, eh? Mtu asisome ati napigania babu. Mimi sijawahi patana hata babu life hivi. Sijawahi babu asiwahi hata mtumia pesa, lakini mimi napenda vile babu ana address watu. Babu ana ukabila, anapenda Wakikuyu, anapenda Wakamba. Babu alisema yeye ndio opposition leader, tujakataa. Babu ndio opposition leader, sasa tunajua. Baba ameenda AU. Baba ukienda AU utuweki kwa mkono ya babu, utuache kwa mkono ya babu. Na babu nataka kusema usitoke kwa ODM babu.
Kuna wengine wanataka kutoka kwa ODM. ODM wewe pia ni member, unalipa pesa hapo. Usitoke kwa ODM babu, na kuomba usitoke kwa ODM na usikosana na baba Raila Amolo Odinga. Kuna wengine wanataka kukosea babu Raila Amolo Odinga, alafu waanze kuharibu jina yako. Babu we nyamaza, usijibu hao watu waseme we ni Mhindi, we ni nini, usijibu hao watu. Baba we you are a leader na you are a learned person. We nyamaza na utulie, na tutajua Mungu ameshakupangia. We ni kingpin Jalula, na tunajua after baba ni wewe, hakuna mtu mwingine. Tunaona wewe ndio utatoa kwa hii shimo, baba ameshatutoa, tunajua what next. Na babu, asante.
Songa Songa, nina swali. Ninaona watu wanaita Babu kwamba ni Muhindi, lakini nikiangalia vizuri Kenya yetu hii kuna Wahindi wamewahi kuwa ma MP mpaka sasa hivi as we speak kuna Muhindi pale Meru ambaye ni MP Na Kisumu pia Muhindi amewahi kuwa pia huko kwa Wakale Muhindi amewahi kuwa.
Ama hata Kisumu.
Je, ni makosa Muhindi akikuwa na position ya politics Kenya?
Si makosa juu we are in democracy, but mimi kitu inaniuma, mtu awezi ita babu Muhindi juu babu ni brown. Unasikia hapo? Mtu hawezi ita babu ni Muhindi juu babu ni brown bwana. Hiyo ni kitu inauma. Unaona hata mimi si, leo sitaki inaniuma sana. Eh? Mama ya mtoto ndiye anajua baba ya mtoto. Unasikia hapo? Huwezi enda kwa mtoto ya mtu juu ni brown. Unajua aje hata kama guka yake alikuwa brown? Kwani Wajaluo wote wa brown wao si Wajaluo? Kusema tu kweli, lazima ukuwe black ndio watu wajue wewe ni Mjaluo. Eh? Alafu wengine wanaingia mpaka kwa wife yake. Hati babu hawezi kuwa kingpin juu amewa Kikuyu. Bwana, mimi nasema hatutaki ukabila hapa Kenya. Hati sasa babu akioa Kikuyu hawezi kuwa kingpin. Hata hawezi kuwa kingpin. Bwana, oa kuoa mambo ya mapenzi hakuna ukabila bwana. Mapenzi ni, kuna demokrasi kwa mapenzi. Unaoa mtu unataka na Mungu ndiye anakupea kupea ule bibi unaweza kaa nayo. Unaona? Mungu ndiye anakupea bibi na Mungu amekupea Kikuyu. Kwani ni mbaya? Kikuyu si msichana, Kikuyu si bibi, na amelinda babu mpaka leo hii. Babu anashikwa anarudi kwa hiyo nyumba. Huyo msichana afanyi kazi ya maana, anaenda mpaka kotini, anasimama na babu. Na to make it worse, huyo wao hawa nini? Eh? Hao watu wa Central wametupea msichana amesoma. Eh? Mama amesoma vizuri sana, amepiga kitabu. Eh? Inafaa tushikilie na mkono mbili. Bwana, mimi sitaki ujinga. Watu wache kuingilia kwa mapenzi ya mtu, watu wache kuingilia kwa ndoa ya mtu. Babu ni a leader, na mimi napenda babu na nitampenda hata kama ndio itafanya watu waniue. Nimekubali, mimi nimekubali na babu.
Na wakati babu alikuwa anasapoti baba, mbona hatukuwa tunasikia tetezi kwamba ameoa Mkikuyu? Mbona sasa hivi?
Hii ndiye kitu mimi hata mimi nashangaa naye. Masaa babu alikuwa anashikwa akitoka Mombasa hapa airport, hakuna mtu alikuwa anasema mambo kama hii. Due to kuna wanasiasa Wajaluo, wanasiasa wale wako jealous, wale wako na roho mbaya, wana development, ndio wanataka kumaliza huyu kijana Ongili, wanataka kumaliza huyu kijana Ongili juu ya propaganda mingi, juu bibi hati akioa Kikuyu ni mbaya. Kikuyu si msichana, Kikuyu si msichana, eh? Kikuyu si msichana. Kwani walikuwa wanataka waoe nani? Wachukue mama zao wampelekee babu basi. Mimi unajua kuna watu wa politics wanatumia wengine kukuja kutusi babu, na tutaki ujinga kama hiyo.
Asante sana.
Asante.